Najua mambo haya huwezi kusema ni aibu kwa sababu unateseka, si ndio? Eh? Eh. Siku zako alikuwa anaingia tarehe ngapi? Eh?
Tarehe 5.
Tarehe 5. Alafu ukaja kuona tarehe ngapi zinatokea?
Tarehe 15.
Tarehe 15 zinatokea.
Na mwisho wa mwezi.
Muda mwingine?
Na mwisho wa mwezi.
Na mwisho wa mwezi. Kuanzia kwenye tarehe ngapi?
28 na kuendelea.
28 na kuendelea. Zingine 26. Nimeziona hizo. Ndio maana hapa nimwambia naona 26. Kuanzia leo umepona.
Nashukuru.
Pona. Hamisi ndo nani? Mzee Hamisi ndo nani?
Alikuwa ustazi, alikuwa anafundisha chuo cha madrasa.
Alikuwa?
Anafundisha chuo cha madrasa.
Alikuwa anafundisha chuo cha madrasa. Anaitwa nani?
Hamisi.
Anaitwa Hamisi. Ndo alichukua siku zako. Sasa naona. Umewahi kunihadisia?
Hapana.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Nimesema nani? Hamisi huyu ni mgeni. Umetokea wapi sema?
Singida.
Amtoka Singida, ni mgeni. Singida. Sasa Amia hajawahi kuniambia, hajawahi kunihadisia. Kuna mtoto amewahi kumhadisia hapa?
Hapana.
Hamna mtu kumhadisia. Lakini wakati nakuombea ninamuona Hamisi ameshikilia tumbo. Anasema huyu lazima bleed mara kwa mara ili damu hii nilishe majini yangu. Ndio maana wakati namuombea namwambia Hamisi, achasema Hamisi ni kweli ni mwalimu wake alikuwa anamfundisha madrasa, anafundisha Qur'ani. Amina, ubarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nimesema nini? Lazima uondoke na sehemu ya roho yangu. Haleluya. Hebu waza mtu alikuwa anafundishwa madrasa Songea, Singida, sijui Singida. Singida huko na Ustazi Hamisi anapigwa hapa. Haleluya. Haleluya. Hey! Ha. Haleluya. Basi sema na Mungu, sema na Mungu. Sema na Mungu wako. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu aje moyo wako. Niambie nipe sehemu ya roho ya baba yangu ikae ndani ya maisha yangu. Kuna mambo mengine unatakiwa yamalize mwenyewe, haina haja mimi kukuombea wala roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Utaumwa tena kuanzia leo. Weka pale mbele. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Mungu aiponye ndoa yako na Mungu akupe kazi nzuri ukafanikiwe kuanzia leo. Kuanzia leo. Na wale watoto wawili Mungu akawanyanyue. Pokea. Pokea. Pokea nguvu. Shatora baba shiti. Ninachia nguvu. Hutobeba mzigo wa familia peke yako. Hutohangaika na kuuguza peke yako. Wamekuachia kila kitu mwenyewe, unahangaika peke yako. Pokea nguvu. Moyo wako umekata tamaa, umeumia, una majeraha, unaona umeachiwa mwenyewe. Pokea nguvu mpya. Pokea. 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 Majini wote. Ndio maana nasema ninachia sehemu ya roho yangu. Shato. Pash. Ninachia sehemu ya roho yangu. Pokea nguvu. Pokea. Pokea kuanzia leo. Pokea. Mungu akakutoe mzigo wa kulea. Pokea nguvu. Pokea. Pokea. Roho ya magonjwa kwenye familia yako iondoke. Roho ya magonjwa kwenye familia yako iondoke. Roho ya magonjwa kwenye familia yako iondoke. Iondoke leo. Iondoke. Nguvu mpya. Chia nguvu mpya. Pokea nguvu leo. Nachia nguvu ndani yako kwa damu ya mwana kondoo. Jesus.
Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Umtumikie Mungu. Nachia moto. Push! Nachia nguvu ndani yako. Na mimina nguvu alizonipa ndani yako. Na mimina nguvu. Nachia nguvu ndani yako. Pashutulo. Damu ya Yesu. Nachia nguvu ndani yako. Yeah. Leta, nani? Njoo hapa, njoo. Kuanzia leo nachia nguvu ya Mungu ndani yako. Shakora bashite. Damu ya Yesu. Nachia nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa damu ya Yesu. Nachia nguvu ya Mungu ndani yako. Jina la Yesu. Nachia nguvu za Mungu ndani yako. Nachia nguvu mpya. Jina la Yesu. Shakora bashite. Nachia nguvu ya Mungu ndani yako leo. Nachia nguvu ya Mungu ndani yako leo. Magonjwa, shida, dhiki, tabu, kukata tamaa, kuumizwa, majeraha. Naona Roho Mtakatifu endelea kuwahudumia, kawageuze, kabadilishe. Kawageuze, kawabadilishe. Kama shukura baba shiti. Kwa damu ya Yesu. Achia nguvu.